Naposema December to Remember ni mwezi wa 12 ambao ni wa kukumbukwa. Hiyo ndio maana ya December to Remember. Lakini maana ya December to Remember, hiki ni kama kitu kipya ambacho nimekiintroduce siku hii ya leo, ambacho kitakuwa ni muendelezo wa miaka jinsi ambavyo inaenda. Kwa maana ya kwamba tumeanza leo, lakini itaendelea December to Remember. Kila mwezi wa 12 kutakuwa na tukio kubwa sana. Lakini kwa mwaka huu tukio kubwa ambalo linatufungulia December to Remember ni tukio la mchekeshaji ambaye anatoka Uganda, ambaye anafahamika kwa jina la Anne Kansiime. Nadhani wengi wenu mnamfahamu, na nimeamua kumleta huyo kwa sababu nyingi sana. Ninaposema Kansiime in Dar ni event ambayo watu wanafanya kazi muda mrefu, vitu vingi vinakuwa vinatokea the whole year. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 12 ambao unakuja ni wa kurefresh, kupima, kuangalia, kucelebrate na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa mwezi wa 12 kama tathmini yako binafsi ya kuangalia tumetoka wapi, lakini ni kucelebrate tumemaliza salama, aidha mipango imefanikiwa haijafanikiwa, lakini bado tunaishi, tuna maisha. Kwa hiyo tunaifanya inakuwa ni mwezi wa 12 wa kukumbukwa. Lakini kwa leo ninamtambulisha rasmi kwamba tunamleta mchekeshaji ambaye huyu ni kutoka Uganda, anafahamika kwa jina la Anne Kansiime. Lakini pembeni yangu ni Shaffih Dauda ambaye yeye wote mnamfahamu ni kutoka Clouds Media, ambaye ni mmoja kati ya viongozi pale. Wao ni mmoja kati ya sponsors wetu ambao ni media partner, ambaye watakuwa hii habari, hizi taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea kitakuwa pia kinaendelea Clouds FM, na watakuwa wanaendelea kucover. Kama mnavyojua mimi ni zao la Clouds FM na wamekuwa very supportive kwenye vitu vyangu, na niseme tu nawashukuru sana kwa hilo, na hata hii vile vile wameendelea kusupport. Lakini ukiachana na Shaffih Dauda, vile vile kama ambavyo mnaona tuna watu wanaitwa Swahili Flix. Nikisema Swahili Flix wengi watakuwa wanafahamu ni nini. Ni app ambayo imekuja Tanzania kwa muda sasa, lakini ikiwa inaonyesha filamu, inaonyesha series na kazi za Kitanzania worldwide, kwa sababu app ni worldwide, na imekuwa ikisupport vitu vingi vingi sana, na mojawapo ya vitu ambavyo imesupport kwa mwaka huu ni hii Kansiime in Dar, ambayo ndio event yetu siku hii ya leo. Kwa hiyo leo lengo la kukutana hapa ni kulaunch Kansiime in Dar na hii December to Remember ambayo leo ndio tunaifungua rasmi, lakini mwakani tutaleta mtu mkubwa zaidi. Kadri miaka jinsi inavyozidi kwenda, tutakuwa tunaleta watu wakubwa zaidi. Tumeanza na hili, lakini tunaendelea zaidi na zaidi. Na hili ni tukio ambalo litafanyika Gymkhana, kwenye vile viwanja vya Gymkhana, na litafanyika kuanzia saa 1 kamili siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 2021, na itafanyika kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku tutakuwa tumemaliza. It's a stand up comedy show ambayo ina hadhi kidogo. Watu wengi huwa wanapenda kutoka na ni watu ambao wanapenda kufurahi, kujichanganya, lakini kwa bahati mbaya sio kila sehemu inawa accommodate. Ninaposema hivyo ninamaanisha kuna wale watu ambao labda hawapendi fujo, hawapendi sehemu ambazo zina vijana vijana wengi. Hii ni sehemu ambayo naweza nikasema ni very special kwa ajili yao, na itakuwa ni sehemu ambayo watapata kile ambacho wanakitaka, watafurahi, watapata entertainment nyingi, watapata kuona hiyo stand up comedy ambayo ni Kansiime, lakini akiwa ameongozana na baadhi ya top notch ambao ni kutoka hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo kiingilio chake kitakuwa ni 200,000 ya Kitanzania ili kuweza kuipa hadhi ambayo tunaizungumzia siku hii ya leo na kufanya liwe ni tukio la kukumbukwa na la kihistoria kama ambavyo tumelitambulisha kwamba December to Remember. Kabla sijaendelea, ningependa kumkaribisha Shaffih kama una chochote cha kuongea kabla hatujaenda kwenye launch yetu rasmi.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kunikaribisha kuwa sehemu ya hili tukio kubwa kabisa ambalo naenda kuona, naona linaenda kutokea. Lakini pia nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao tumejumuika nao siku ya leo wakati tukizindua hili tukio kubwa linalokwenda kutokea. Sisi kama Clouds, kama media partners, official media partner wa hili tukio, tupo tayari kwa ajili ya kusupport hii initiative kama ambavyo imekuwa ada yetu. Sisi tumekuwa mstari wa mbele kwenye historia ya chombo chetu kusupport kazi mbalimbali za vijana wenye ubunifu, na hili limekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu.
Na wewe ni mmoja kati ya chimbuko kutoka kwenye huu mgodi, sio? Unajua nini ambacho huwa kinafanyika. Kwa hiyo kwa sisi kupartner na wewe hatusemi kama ni media partner, tunasema tunaunganisha nguvu pamoja kushirikiana na mtu ambaye ni mwenzetu, sio tu mdau.
Kabisa.
Unaweza ni mdau upande mmoja, lakini ni mwenzetu pia kwa maana nyingine. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, sisi tutashiriki na tutalibeba hili jambo kwa uwezo wetu wote kuhakikisha Watanzania ambao ni walengwa na wengine ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania ya kulishuhudia hili tukio likifanyika Tanzania, viwanja vya Gymkhana.
Kabisa.
Kwa hiyo bila kuongea mengi, nikupongeze kwa ubunifu wako.
Kabisa.
Umekuwa mbunifu miaka yote na kila siku umekuwa ukibadilika ukienda na wakati. Hakuna kitu kizuri kwa tasnia ya creativity kama kubadilika, sio kuwa innovative kwa kadri muda unavyokwenda mbele, na ili wewe umekuwa kinara, nikupongeze. Baada ya machache, ni waombe waandishi wa habari pia isiishie leo. Unajua mara nyingi vyombo vingi vya habari huwa vina focus na tukio la kuzindua na siku ya mwisho ya tukio lenyewe, lakini hapa katikati pia tuendelee kuwaomba, tuendelee kuwa nao pamoja ili waendelee kuupdate wadau wetu mbalimbali kupitia kwenye platform zao hizi ambazo zinafuatiliwa na watu wengi, ili ujumbe uweze kwenda mjini.
Asante sana. Kama ambavyo mmemsikia Shaffih, hakuna tunategemeana, hakuna sisi bila nyinyi, na hili ni tukio ambalo mbali tu na kuburudisha, lakini naweza nikasema tunapokea ushirikiano wenu na mna access yote pale ambapo mtakuwa mnahitaji taarifa kuhusiana na tukio hili la kihistoria ambalo linaenda kutokea. It's a stand up comedy, yes, kuna stand up comedy nyingi tunafahamu, lakini nawahakikishia hili tukio la December to Remember Kansiime in Dar litakuwa la pekee ambalo halijawahi kutokea. Hiyo nawahakikishia. Tumejipanga na tuna uhakika na kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye upangiliaji, jinsi show itakavyoenda, washiriki wote ambao wataingia na burudani ambayo itakuwepo kwa siku hiyo. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru sana sana kwa kuwa supportive for all this time ambao tumekuwa pamoja, lakini tuendelee kushirikiana na nahitaji zaidi support yenu kadri siku ambavyo tunaenda. Lakini kwa mtu ambaye anaangalia, niseme tu hili ni tukio ambalo una uwezo wa kuja na yoyote yule. Hata kama una baba yako hujamtoa siku nyingi, una uwezo wa kuja naye. Kama una bosi wako una uwezo wa kumwambia ukaja naye. Ni sehemu ya kucheka, tunajua wote kucheka ni kama therapy. Ni kitu ambacho kinakuwa kama kina kurecharge na unakuwa unarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo itaturudishia ule uhai wa kila siku ambao tunaendelea kuishi, lakini ni sehemu ambayo ita connect. Naweza nikasema sio tu comedy. Kwa watu ambao wataingia siku hiyo kutakuwa ni kama networking. Ni sehemu ambayo utakutana na huyu, utakutana na yule, mtabadilishana mawazo na mengine yatatokea mbali na burudani ambayo itaendelea kuwepo. Hivyo niseme tu niwashukuru sana sana Swahili Flix. Na nawashukuru sana Swahili Flix kwa sababu ni watu ambao wameona ukubwa wa hii kitu na hawakutaka kuiacha, wakaona kabisa hiki ni kitu ambacho kinahitaji support na wameweza kunisupport kwa namna kubwa sana. Hii ni app ambayo una uwezo wa kuidownload na utapata taarifa nyingi ambazo tunaendelea kutoa. Kwa sasa hivi ningetamani tuwaonyeshe kitu kidogo kama sehemu ya show yetu ambayo inaenda kutokea na muweze kujua tumejiandaaje, tumejipangaje na hii show inaenda kuwa ni ya namna gani. Ningewaomba watu ambao wanashughulika na hapa kwenye Edu,